Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Taasisi hii kama alivyosema vizuri waziri, iliacha njia. Mliacha njia ya ile kazi ya msingi. Kazi ya msingi ya kurekebisha tabia za hao watu, lakini pia kulinda haki zao wakiwa kule. Mliacha kazi ya msingi.
Hiyo ikiwa ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akimwapisha Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka tarehe 29 Agosti mwaka 2022. Baadhi ya magereza hapa nchini yameanza kutekeleza agizo hilo kwa kutumia miradi mbalimbali kuwarekebisha tabia wafungwa. Mfano wa magereza hayo ni gereza la wilaya Kondoa linalopatikana mkoani Dodoma. Akifanya mahojiano na PHQ Habari kwa njia ya simu hivi majuzi, mkuu wa gereza hilo mrakibu mwandamizi wa magereza Zefania Neligwa amesema miradi inayotumika kuwarekebisha wafungwa ni pamoja na ujenzi, ambapo wafungwa hao hujifunza kutengeneza matofali na pia kujenga wakifundishwa na maafisa na askari ambao wana ujuzi wa ufundi. Miradi mingine ni ya kulima bustani mbalimbali, mfano mboga mboga za majani. Mkuu wa gereza ameendelea kuiambia PHQ Habari kuwa miradi hiyo imeleta matokeo chanya, kwani wafungwa ambao wamekuwa wakimaliza vifungo vyao huku wakiwa na historia ya kutenda uhalifu unaotokana na kukosa kipato wamekuwa wakijiajiri na kupata kipato halali na hivyo kukwepa mtego wa kurudia uhalifu ambao ungewarudisha magerezani. Hata hivyo, mkuu wa gereza amehitimisha kwa kusema suala la urekebishaji lisiachiwe jeshi la magereza peke yake, bali taasisi zote zishiriki ikiwemo familia, dini, shule na kadhalika. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao. Wafungwa pia nao ni watu,
Tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao.
Wafungwa ni ndugu jamaa zetu na wathamini, yahitaji kazi kubwa kubadili tabia zao.
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini, yahitaji Tabia zao.
Wafungwa ni ndugu
Wafungwa ni ndugu, jamaa zetu tunawathamini,
jamaa zetu na wathamini, yahitaji
yahitaji